Leo ni siku nyingine ambayo ni ya tofauti sana. Ukisikia zile siku ambazo zinatofautiana sana kutokana na matukio ya hapa na pale. Leo naishi na Shem ambaye ni mke wa kaka yetu PBoy Striker kutokea katika kundi zima la timu Striker ambaye alikuwa ni CEO. Naishi naye kwenye exclusive interview kama na hivi. Shem, ni aje?
Poa.
Kududu.
Mm.
Yeah, siku kama leo kidogo yani tungetamani kujua toka asubuhi hadi kufikia time hii hapa nimekaaje, nimepitaje kwa muda wako?
Imepita vizuri. Mm.
Kutokana na blaza alivyotoka na hadi kufikia time hii hapa unazungumza naye au?
Nazungumza naye.
Yes.
Yeah.
Amefikia hatua gani?
Yeah, ishafika.
Ashafika.
Yeah.
Kweli. Kutokana na harakati za kufika na nini, kitu gani ambacho labda alichokuambia sasa?
Aliniambia vitu vingi tu. Vitu
Kidogo yani unaweza ukatubia hata kasiri fulani.
hapana, sasa nikamwambia. Yeah.
Kweli ni private.
Ndiyo.
Yes. Kuna mtepe ambao nauona upande wa mtoto wetu, tunaweza tukasema kitu kama na hicho. Hii inaashiria nini?
Yaani inamaanisha asianze mkumbuka baba yake, tunajua tena mtoto na baba. Sasa angeondoka bila kumfunga hivi angenisumbua sana.
Kweli.
Yeah.
Do. Ndio hivyo. Ya, hizi imani fulani hivi za tofauti sana. Kwa tofauti na huo mtepe. Huo mtepe ulitokana na nguo ya nani?
Nguo ya baba yake.
PBoy.
Yeah.
Kweli naona naamini hichi kitu.
Naamini.
Hakuna naamini kutokana na huu mtepe hapa yani hawezi akamkumbuka.
Aya, aweza akamkumbuka. Yeah.
Au ndio yule yani asiwe analialia sana yani akimkumbuka.
Usumbufu wa kukumbuka baba.
Kitu kama na hicho.
Yeah.
Yes sir. Alifika jana leo?
Juzi.
Juzi.
Yeah.
Yes sir. Alivyofika labda vitu gani ambavyo alivyokuambia sasa vya tofauti ambavyo alivyokuwa labda atarajii kuviona na nini?
Aliona vitu vingi tu, unajua tena huko na mazingira ya huku iko tofauti.
Yeah.
Yeah.
Kweli. Tumefika hapa tumeona kidogo kuna kaukimya fulani hivi yani. Hadi kufikia time hii hapa unahisi kitu gani kutokana na mandhari hapa maskani? Mbona kama pamepoa sana?
Upweke ni mingi sana upweke. Sasa naishi mimi na watoto wangu tu na baba mkwe. Ni lazima upweke uwepo tu.
Kweli.
Yeah.
Yes. Faza mkwe yuko wapi?
Hayupo, ameenda kuangaliana.
Okay. Yes. Unakuwa unahisi kitu gani labda unakuwa unamisi vitu gani kutokana na kaka yetu sasa?
Na mimi si vitu vingi tu.
Yeah.
Yeah, vitu vingi kikweli.
Kama vitu gani?
Yaani ni vitaje sasa nikavitaje.
Kweli.
Yeah.
Kutokana na mandhari ya maskani sasa kama jinsi unavyoona na nini. Hapa mara nyingi nilikuwaga nikifikaga hapa nakuta duka limefunguliwa. Kulikuwa kuna baadhi ya viungo yani vya chakula na nini, kuna vitunguu, vitu kama na hivyo. Sijaviona.
Kwa sasa tutereki. Tutereki.
Tatizo nini?
Hamna, nimepumzika tu.
Nimepumzika.
Yeah.
Yes. Lakini pia nahisi mara kwanza tumekutana pale Dipacha, kipindi kile bado ndo na mskoti kaka yetu. Kuna baadhi ya vitu ambavyo hatukuvigusia kuhusiana na alivyoenda na kutokana na agizo yake au kutokana na masharti ambayo alikuwekea. Alikuwekea mipaka vitu gani zaidi sana usivifanye?
Vitu.
Mipaka sasa, mimi sitaki mke wangu ufanye hichi na hichi na nini.
Aya, aliniambia tu nikae nyumbani. Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Masaa 24.
Kutembea tutatembea kidogo alafu narudi nyumbani. Pana ile kutembea tembea bila mpango ya.
Bila mpango.
Mm.
Kwa kuna uwezekano yani ukitaka kutoka hapa lazima umpigie simu na nini?
Ni lazima.
Kweli?
Yeah.
Ukitaka kwenda hata nyumbani kule yani upande wa pili kwenda kumuona Bimdashi.
Ni lazima. Ni lazima nimpigie ajue naenda sehemu fulani.
Kweli.
Yeah.
Du. Ni hatari. Lakini pia jana kupitia nasi unanielewa Shem, jana kupitia account anasumbua sana ndugu yetu. Ni msumbufu kama jinsi tunavyomuona, kisa baba ndo ametuacha kidogo.
Ni msumbufu sana.
Mtoka babake alivyokuwa au ndo anaanza kukuigizia sasa baada ya baba ameenda.
Ndiyo. Hapana, ni msumbufu tu.
Yes sir. Kutokana na issue labda kwenda kumwangalia bi mkubwa kule upande wa pili nyumbani kwenu, yani nikimaanisha kitu kama na hichi. Lazima tumpigie simu.
Yeah, ni lazima nimpigie simu ajue naenda nyumbani, naenda kuangalia wazazi.
Kweli.
Mm.
Lakini shawahi kutokea labda umejiamulia tu peke yako, lazima niende nimwangalie bi mkubwa.
Hapana, haijawahi.
Hajawahi.
Mm.
Kutokana na issue ya jana, unatumia smartphone? Unatumia simu kubwa.
Hapana.
Kwa sababu gani?
Simu silichukuliwa hapa ile siku yake ya safari.
Na simu ikapotea, ndio hivyo naishi kwanza bila simu.
Imeibiwa
Imeibiwa hapa hapa nyumbani hivi.
kweli? Katika purukushani labda za kuangalia jinsi gani ya kumskoti na nini.
Yeah.
Hadi kufikia time hii hapa, maana ndo ashafika mambele kwa lazima kitu kitaeleweka, simu inakuja yani. Unatamaniki sana kutumia simu ya aina gani? Samsung au iPhone?
Samsung.
Samsung.
Yeah.
Kwa nini Samsung na sio iPhone?
iPhone huwa sipendagi.
Kweli. Sasa hivi toka ulivyoamua, yani mlivyoachana na nini, na nisiseme kuachana, kutokana na kutengana kwa muda mfupi kama na huu hapa. Wasanii sasa wa Team Striker wanakuja kama kawaida ama inakuwaje? Ni ndo wanasusa pale, yani mwamba hayupo tena.
Wanakuja kama kawaida, yani kila siku ni lazima wafike. Kila siku.
Kila siku.
Kama wakufika asubuhi wanakuja mchana, kama sio mchana ni jioni.
Kweli.
Yeah.
Yes. P-Boy, wewe unasemaje wewe? Ah, subiri kwanza tumpe kiti. Kaa basi. Papa. Sogea kwa hapa. Tulia sasa. Tulia ukae hapa, ushavishwa na mtepe, yani usimkumbuki sana blaza. Kaa. Si ndio hivyo eh? Tunatulia. Eh? Tunarizika sasa. Tusisumbuane TP Boy. Yeah. Kutokana na wale ambao wanafika hapa, ni wanakuja kufanya zoezi au?
Afanye zoezi kwa sasa, ila nani Sevia ndo anaenda studio kwenda kufuatilia zile nyimbo ambazo waliachaga.
Okay.
Wanakuja tu kutazama watoto, kunitazama na mimi. Yeah.
Yes. Hapa tunamuona 1, 2, 3 ndio ambao nao tu.
Ni wa kwangu ni wawili hapo.
Huyo hapo ambaye ni huyo hapo ni nani?
Huyo ni wa jirani.
Ni jirani. Wawili tu ndio wanaishi nao.
Yeah.
Pamoja na baba mkwe.
Yes.
Nyumba nyingi sana, yani wengine hawapo, yani wewe na baba mkwe tu ndio mnaishi haya maeneo.
Silikuwa
Ila unakaa upande wa pili kule kwenye bati.
ndio.
Do. Ila inakuwa inakugharimu sana. Umeacha maskani yani umekuja yani lazima nikae hapa.
Yani kule ni mazingira tu ya kulala, kupeleka usingizi
Yes. Pale unarejesha tu usingizi, unaamka nini, ila issue zote zinafanyika.
hapa hivi.
Kweli. Toka kaka yetu alivyokuwa hapa yani. Kwa nini hamkuamua kuweka jiko? Maana unajua kuna wanawake wengi ambao wanakuwa na mambo mengi sana, mikunyanzi na nini. Tuangalie mazingira ya kutengeneza labda jiko niishi nalo upande wa pili kule, ni tofauti na mazingira ya hapa nyumbani kwenu.
Hatukuamua kwa sababu kukaa nani bila familia, unajua tena upweke, na tulikuwa tushawahi kuishi na familia.
Kabisa. Sana.
Tunaishi na wakina Faita.
Okay.
Yeah.
Sana.
Sana.
Yes. Labda unahisi itakugharimu muda gani kwenye kuwasahau watu kama na hao au kwenye kuvumilia hali kama na ina kuizoea? Itakuchukua muda gani kama jinsi unavyoona?
Nimeshaanza kuzoea taratibu taratibu. Yeah.
Kweli. Yes. Juzi juzi alivyofika kaka yetu, kuna picha picha naweza nikasema hivi ambazo watu walikuwa wanajaji kwa tofauti. Sijui alivyofika Canada kuna picha aliposti kaka yetu, sijui aliposti na mwanamke gani yule. Kuna mwanamke ambaye aliposti sio yeye. Watu wakadai kwamba huyu mwanamke nani? Sijui mambo akawa ni mengi sana yani. P-Boy labda unamchukuliaje kutokana na kile ambacho kilichotokea? Labda taarifa kama hizi ulizipata au
Sijazipata.
hujazipata?
Yeah.
Labda ukasikia sijui P-Boy amepiga picha na mtu mwingine ambaye ni tofauti na nini, utajifeel kitu gani?
Mimi nachukulia kawaida sana tu.
Sana. Ndio tudanganye kisa uko mbele ya kamera zetu.
Hapa mimi nachukulia kawaida tu.
Unachukuliaje kawaida shem?
Yeah. Nachukulia kawaida sana tu.
Lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vinasema kwamba nyinyi kama wake za wasanii mnakuwa mnapitia changamoto nyingi sana kutokana na mavideo vixen, lakini pia kutokana na mashabiki wa wasanii ambao ni wame zenu. Labda hii iliwahi kukutokea kwa upande wako, unaona mtu yani anajilengesha nini, P-Boy yale mazoea ya kawaida na nini, ishawahi kukutokea
Wewe unajua wanawake. Wanawake kishaona mtu ana sifa, ni msanii, anakuwa anajipitisha pitisha, ila ni vitu vya kawaida, nimeshazoea. Yeah.
sana?
Sana tu.
Do, siku gani ambayo uliwahi kumind yani ukatamani kumwambia wa mimi yani huyo mimi sitaki yani mazoea yaendelee kama jinsi nilivyoona na nini?
Ila hakujage hapa, hawezi wakafika hapa.
Wakifika hapa labda lazima wanamchana.
Hawezi wakafika tu. Hapana, sikuagi hivyo. Sikuagi hivyo kikweli.
Kweli? Yes sir. Kutokana pia na issue ya lifestyle ya hapa sasa hadi kufikia time hii hapa na nini asubuhi, maana kipindi kile tumeongea baba mkwe tunaishi naye kawaida, Asubuhi lazima andaliwe chai kama kawaida, mchana chakula kiwepo na jioni na nini, ndo mandhari ambayo anaendelea
Kama kawaida. Haiwezi akabadilika.
sana. Yes sir. Upande wa pili sasa familia wanaichukuliaje?
Familia
Upande wako
nachukulia vizuri tu.
wanaichukulia poa
Nachukulia poa.
sana? Yes sir. Kutokana sasa na swala la timu Striker pia turudi upande wa pili, wanavyokuja kufanya zoezi, umedai kuwa wanakuja wanamwangalia ambaye ni watoto wetu tuseme kwa jumla, wanakuja kuangalia na nini, wanapiga zoezi akina Uba. Vitu gani ambavyo kidogo unaona baada ya kuondoka vimepungua?
Hakujakuwa vitu ambavyo vimepungua, ila uwepo wake tu kwanza ni upungufu.
Kweli ni mapungufu makubwa.
Yeah. Sana.
Do. Yes sir. Kutokana na issue ya ndugu yetu sasa, nahisi kuna baadhi ya vitu ambavyo tungetamani uweze kuvigusia kutokana na alivyoenda na hadi kufikia sasa hivi amefika salama na nini. Kitu gani ambacho labda ungetamani kukiongea kutokana na safari yake imekuwa salama na nini?
Yaani mimi nimeshukuru Mungu kwa safari yake, ametembea salama bila tatizo yoyote hadi gisi amefika. Nashukuru Mungu sana.
Yes sir.
Yeah.
Yeah, wewe P-Boy mbona wanatusumbua sana? Nini shida? Eti.
Nini?
Nini shida? Wewe bado ananyonya. Eh? Unahitaji ziwa? Wewe P-Boy.
Bado ananyonya bebe.
Shida nini? Bado eti ananyonya. Eti wewe utawekewa pilipili yani.
Nyonyo kaka.
Nyonyo?
Kaka.
Yes sir. Mtazamaji wa Alobo, behind the camera niko na Chaupole, napiga ma story na Shem kama Shem, nazungumza naye mambo mengi sana kuhusiana na kile ambacho anachokipitia kutokana na muda mchache ambao ametengana na kaka yetu ambaye ni P-Boy Striker. Lakini pia kuna vitu ambavyo ningetamani tuweze kuvizungumzia eti Shem. Hii ningetamani tuweze kuigusia kutokana na swala la kusema kwamba mara nyingi watu wakiendaga USA, watu wakiendaga Canada, Australia na wapi, kunakuwa kuna kali fulani hivi ikiwa ndo mwanzoni watu wanakuwa kama watu fulani hivi ambao wanavumiliana, lazima yani mimi siwezi nikafanya hichi kwa kuwa mke wangu nimemwacha, siwezi nikafanya hichi kwa kuwa mume wangu ndo bado tumetengana muda mchache tu na nini. Ila ikipita kama miezi 10 mingapi, ikatokea kama muda fulani hivi wa miaka tuseme 8 hivi yani, utaweza kustahimili yani situation ya kuishi katika haya mandhari na nini?
Ndio.
Kweli? Du.
Yale ni maamuzi ya mtu kujiamulia peke yake. Ukishajiamulia unaweza ukaishi, na kama ukijiamulia kutoka ni wewe mwenyewe sasa.
Yes.
Ndio.
Vitu gani ambavyo labda unavimisi hadi kufikia time hii hapa?
Na mimi si vitu vingi tu. Vitu vingi
Kama vitu gani yani wewe hutaki kutuweka wazi Shem?
Sasa nikaweka wazi.
Yes. P-Boy pia alikuwa ni mtu wa aina gani mtaa huu hapa, haya mazingira ya Otroa na nini yani? Yaani wewe mwenyewe ulikuwa ukimwangalia unasema da kweli.
Alikuwa anaishi vizuri tu na watu. Na watu walikuwa wanamuelewa vizuri kufuatana na kazi yake hadi kwa sasa hivi.
Yes. Tutegemee labda kujishughulisha na nini?
Mimi kwa muda huu nakaa kwanza nyumbani.
Ndo tunatumia pesa za Canada.
Hamna. Hamna.
Kweli. Yes. Tungetamani kidogo ujaribu kuongea chochote kutokana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na machache ambayo tumeyazungumza, mashabiki pia wa mume wako ambaye ni P-Boy Striker na timu Striker kwa ujumla, before tufunge kipindi chetu.
Cha kwanza nawapenda sana, nawapenda na waendelee kufuatilia Team Striker, wafuatilie na P-Boy Striker, wasiache kuwafuatilia.
Okay. Okay. Kweli. Umetusahau Alobo. Alobo Vibes TV.
Pia na Alobo na waendelee kuifuatilia.
Kweli watufuatilie. Okay.
Yeah.
Yes sir. Mtazamaji wa Alobo Vibe, behind the camera nilikuwa na ndugu yangu ambaye Chaupole, nilikuwa napiga mastori na shemeji yetu ambaye ni mke wa kaka yetu P-Boy Striker. Nimefika maskani kwake hapa. Tumejaribu kuzungumza machache. Dondosha comment kutokana na mada husika. Na ikiwa ndo mara kwanza unatutembelea kama hivi, unaweza pia ukasubscribe, kulike, comment na kushare, utakuwa umetisha sana. Pia nilikuwepo na mtoto wetu ambaye namuona hapa, mtoto wa kaka yetu P-Boy. Eti P-Boy ushatuzingua sana. Aelewe.
Asante sana kwa muda wako.